Watu tunaishi kinyume na mapenzi ya Mungu kwa sababu hatujui mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo maombi yangu na mimi, kama vile Paulo anavyosema, maombi yangu kwenu, kama tangu niliposikia Wakolosai mmepokea neno la Mungu, nami maombi yangu kwenu kanisa la Mungu, tangu niliposikia mmeokoka, ni kwamba tuweze kujua mapenzi ya Mungu, tuyafanye hayo. Haleluya, haleluya. Swala la mapenzi ya Mungu hayakai tu kwa watu juu ya sheria za kanisa. Kuna wakati mwingine sheria za kanisa tunaweza kutengeneza zikawa nje ya mapenzi ya Mungu, kwa sababu tu tunatengeneza hivi. Lakini kila mmoja akiwa na Roho Mtakatifu atamwelekeza yaliyo mapenzi ya Mungu. Na asante Mungu, kama viongozi wa kanisa wanayajua mapenzi ya Mungu, wakayatengeneza, wakayaachilia kwa kanisa, ndio unakuta ni urahisi tu. Kila mmoja anapoyasikia hayo maagizo, anayosikia hayo yanayopaswa kufanya ndani ya kanisa, kila mmoja anasema amen, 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 kwa sababu kule ndani kumesema amen, kwa sababu kule ndani kumemjulisha hili ni penzi la Mungu, hili ni kusudi la Mungu, hii ni kazi ya Mungu. Anasema amen, amen, amen. Haleluya. Kama watu hawana roho wa Mungu ni ngumu. Mnasema mapenzi ya Mungu, hao wako mwilini. Kama mko katika familia haina roho wa Mungu, unataka neno la Mungu, mume unataka mapenzi ya roho, mke unakuta yuko mwilini. Unakuta mke anataka mapenzi ya rohoni, mume yuko mwilini. Ni shida, ni tabu. Kwa hiyo Paulo anasema ni maombi yangu kwamba kanisa la Kolosai mfahamu mapenzi ya Mungu ni nini. Na huku kwenye Efeso anasema muwe na akili, mfahamu yaliyo makusudi ya Roho. Haleluya, haleluya. Kwa kutakuwa na faida kubwa sana kama tutakuwa tumejazwa na Roho Mtakatifu, tutatembea kwa Roho Mtakatifu. Haleluya, haleluya. Jambo la pili kwa haraka, katika Matendo 1 mstari wa 8. Matendo 1 mstari wa 8. Matendo 1 mstari wa 8 inasema, nanyi mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu kuanzia Yerusalemu, Uyahudi, Samaria, hata misho ya nchi. Haleluya. Mtapokea nguvu. Kwa hiyo atasema faida ya kujazwa Roho Mtakatifu ni kuwa na nguvu. To have power, to have authority, kuwa na nguvu, kuwa na mamlaka. Hauwezi ukamfunga adui yako aliyekuzidi nguvu. Ni lazima wewe unayemfunga uwe na nguvu. Ni maneno ya Yesu hayo aliyasema. Hawezi ukamtoa pepo kama pepo ana nguvu kama kuliko wewe, maana utacheza mchezo wa wana wa Sekewa, atakulalulia nguo, atakuletea aibu bure, atakushinda, hautamuweza. Ni mpaka wewe upokee nguvu ndipo uweze kumwambia yule pepo toka. Ufalme wa Mungu hautekwi kwa vitu vingine, lakini unatekwa na watu wenye nguvu. Nguvu hizo ni nguvu za Roho Mtakatifu. Si kama kanisa tunaelewa kitu kinachosomwa hapo. Ni swala la nguvu ya mamlaka. Kuna mambo hatuyawezi, ni mpaka tuwe na nguvu za Mungu. Kuna vitu hatuviwezi, ni mpaka tuwe na nguvu za Mungu. Na huyo Roho Mtakatifu anakuja na nguvu. Omba siku zote kwamba ushuke na nguvu zako. Neno la Mungu linasema mtakeni Bwana na nguvu zake. Ndio. Kwa nini? Kwa sababu pasipo nguvu za Mungu kanisa linakuwa dhaifu sana, watu wanakuwa dhaifu sana, kwaya zinakuwa dhaifu sana, vikundi vinakuwa Kuwa dhaifu sana. Hata kama kuna vikundi ndani ya kanisa, takeni sana kuongozwa na nguvu za Mungu, sio kuongozana kimwili. Hamtaweza kumshinda shetani, atawasambaratisha tu, atawavuruga tu, mtakwama tu, hamwezi kusonga mbele. Lakini mkiwa na nguvu za Roho Mtakatifu mtayashinda yale yasiyoonekana kwa macho. Kwa maana vita vyetu sisi sio vya macho na nyama, bali ni juu ya ufalme na wakuu wa giza. Hao tunashindana nao, na huwezi ukashindana na mkuu wa giza katika mtaa wako, katika kijiji chako. Hufanyi kazi ukafanikiwa, nguvu za giza zimekandamiza. Huwezi ukalala usingizi unaminywa, huwezi ukalala usingizi ukapumzika, unateswa, unaota mandoto huko makaburini. Huwezi ukashindana na hizo nguvu, ni mpaka uwe umeruhusu nguvu zingine ndani yako, nguvu za Roho Mtakatifu. Yesu anaposema mtapokea nguvu akisha kuachilia juu yenu Roho Mtakatifu, alijua wanafunzi pasipo huyo watakuwa dhaifu, hawataweza, hawawezi, hawawezi, hawawezi. Alijua hawawezi. Hata kanisa la Mungu pasipo huyo Roho wa Mungu hamwezi, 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 hamwezi. Haleluya! Tunapaswa tusiwe wajinga, tuelewe mapenzi ya Mungu, na mapenzi ya Mungu yanafunuliwa kwa Roho Mtakatifu. Maana katika Yohana anasema huyo wa Roho wa kweli akija kwenu atawafundisha nini? Maana yake atawafundisha nini? Si atawafundisha mapenzi ya Mungu. Anasema naye huyo Roho akija hatasema mapenzi yake, lakini atasema yale yanayotoka kwangu. Huyo Roho wa Mungu atasema yaliyo ya kwake. Alafu huyo Roho wa Mungu atakapokuja atawaambia juu ya habari ya hukumu na haki, hukumu na haki, hukumu na haki. Atakwambia hii utahukumiwa, hii ni haki, sawa, fanya hii, utahukumiwa, hii ni haki, fanya. Utajua tu mapenzi ya Mungu ukiwa na huyo Roho, maana ni mwalimu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Natamania kanisa tuinue kiwango cha hamu ya kujazwa Roho Mtakatifu, kwa sababu yeye huyo hatumii udikteta, anatumia watu wenye njaa ya haki. Anasubiri waamini walioandaa mioyo yao kwa utayari kabisa kuongozwa naye pasipo kumzuia. Haleluya! Wala kumzimisha. Hatupaswi kumzimisha, tunapaswa kumwachilia ndani yetu afurike anavyotaka. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni faida. Ukiwa na Roho Mungu utakuwa na nguvu sana. Kanisa likijazwa Roho Mtakatifu litakuwa na nguvu sana. Amen. Haleluya. Kanisa linaloongozwa na Roho Mtakatifu litakuwa. Kanisa linaloongozwa na Roho wa Mungu ndilo kanisa la Mungu. Maana aliye na Roho wa Mungu huyo ndio mtoto wa nani? Wa Mungu. Si kama kuna mtu kiwango chako cha kuhitaji ujazo wa Roho Mtakatifu kinaongezeka ndani yako. Kinaongezeka ndani yako. Kuna vitu vigumu unashindwa kuvifikia kwa sababu unatumia akili sana. Hatutumii akili sana. Unatumia muda mwingi wa kuwasiliana na chakula cha au mawasiliano kwa njia ya maombi ndicho chakula ambacho Roho Mtakatifu anapenda. Na Roho Mtakatifu anapenda neno la Mungu. Haleluya. Kanisa la Mungu, tuko pamoja. Kama kuna wavivu bado wanaendelea, basi somo nitaendelea nalo tena siku nyingine, kwa sababu tunaponywa. Mungu ili atuponye analituma nini? Neno. Hilo neno linatutoa kwenye maangamizi yote.
Sasa nilizungumza hiyo kwamba tuwe watu wa Mungu ili tupate mafanikio. Mmoja akaniuliza kwamba sasa ni kipi kianze, kuwa na Mungu au kufanya kazi? Nisema haya yote wewe kama unaweza ukayapanga, weka hilo la Mungu kwanza. Si nilisema mtafuteni Mungu na haki yake, nayo mengine mtazidishiwa, kwamba ni lazima uwe na Mungu, ni mpangilio tu. Lakini hiki kitu cha kufanya kazi, unaweza ukawa na Mungu lakini watu unakuta wapendwa, kesho na kesho naomba nauli naenda kuhubiri injili Uyole, kesho kutwa naomba nauli naenda kuhubiri injili Mbalizi. Wewe mpendwa, nawe fanyaga kazi sasa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mkichwa zimeingia. Kuna nani limemponya kumtoa kiwango fulani? Amen. Amen. Hata we binti au kijana ulioko kwenye familia, nilisema unakuwa mzigo ukiwa kwenye familia ufanyi kazi. Yaani napenda nisisitize kazi, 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 kazi. Nataka watu mfanye muwe na, yaani ukitaka kuulizwa Yesu moyoni yupo, na ukitaka kuuliza chenji zipo. Sitaki watu ombaomba ndani ya kanisa la Mungu. Nataka watu muwe nazo. Amen, amen. Hata ukiwa mtumishi, hata mimi hapa mtumishi, huwa sipendi katika vitu kuomba omba. Eti naomba kwa ajili ya huduma, naomba nimekwama hapa. Mtu mwenyewe aguswe. Sio kwa sababu yani mimi najitambulisha nimekwama, naweza nikaharibu na mahubiri kwa sababu nina shida. Naomba tu Mungu anisaidie, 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 anisaidie. Hivyo hivyo Mungu yeye mwenyewe anafanya njia na milango yake hivyo hivyo hivyo, unakutana. Ndio hivyo inatakiwa mtu wa Mungu. Amen. Sio yeye naomba, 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 watakuchoka, watasema Ukristo kama ndio wewe, mimi naacha. Lakini wakikuta anapokuangalia rohoni mapepo yanatoka. Uko vizuri. Lakini akicheki tu pia huombi, hutikisiki. Wakati mwingine tunajikazia huko. Hizi suti hizi zinatupa heshima. Watu wa Mungu, kama mwanamke vaa vizuri, sio unavaa ovyo ovyo ili kutia tia huruma. Vaa vizuri unapoenda kanisani. Wale wanywa pombe ndio wanavaa vibaya, walevi wale au sio, vaa vizuri. Kama mna wanaosema nywele ni dhambi, sawa, muafuate hivyo sawa, lakini mimi nasema tengeneza nywele zako. Kwa hiyo mimi sijakwambia chochote hapo. Tengeneza nywele zako ziwe vizuri. Shika Biblia yako, unaenda kanisa. Haleluya. Uko vizuri, kama ni mafuta yamekolea, sio mtiatia huruma. Wababa hivyo hivyo, mko vizuri, smart kama hivyo mlivyo, suti, tai na nini, safi. Sio mbelile mbelile. Mbelile mbelile ni zile kwamba wewe umechoka, watu unautukanisha Ukristo. Inaonekana kama Ukristo haufai, kumbe ni shida yako, mafanikio yako ndani yako. Wewe ni mbarikiwa, wewe ni mtoto wa Mungu, wewe una baraka ndani, ila hutaki kwenda kuzichukua tu, kwa sababu umebariki, mpaka kazi yako imebarikiwa, biashara yako imebarikiwa. Tena tunaomba hapa mara kwa mara, shida yako ni kwenda tu kuchukua hizo baraka kwenye kazi. Ruhusu kinywa chako kinene. Kuna matunda makubwa sana ya kunena kwa lugha. Kasi yako ya kuomba itaongezeka, nguvu ndani yako itaongezeka. Ruhusu karama za Mungu ziachilike ndani. Haleluya. Kama unaambiwa kunena kwa lugha pengine kunanyamazishwa, hapana, hakunyamazishwi ndani ya kanisa, ila inapofika wakati wa kufundisha, ndipo hapo anatakiwa yule anayenena awepo mfasiri, maana tutaelewaje? Lakini swala la kuomba, ningetamani ninyi nyote muombe, kwa sababu kuomba kwa lugha mtu anajijenga yeye mwenyewe. Nani hataki kujijenga yeye? Kuna mtu hataki kujijenga? Sisi sote tunataka kujijenga. Na anasema Kunena kwa lugha ni mtu anazungumza yeye na Mungu. Nani hataki kuzungumza na Mungu? Haleluya. Lakini tunapokuja kwa swala la kufundisha, lazima wepo mfasiri, maana tutaelewaje hicho unachonena? Haleluya. Na kufundisha, fundishe mtu mmoja, hamwezi kuwa watu wawili wote, huyu anasimama, huyu anasimama, huyu anasimama. Hizo ni fujo, na Mungu wetu ni Mungu wa utaratibu. Lakini kuomba, nataka ninyi nyote. Kwa ruhusu Roho Mtakatifu aachiliwe ndani yako, na muombe nijaze tena. Kuna yule mwingine anaimba Roho nijaze tena, Roho nijaze tena, Roho, Roho nijaze tena, Roho nijaze tena, Roho, Roho nijaze tena, Roho, Roho nijaze tena, kama siku rapasha leko karabasiterebos rakoterebo lapayataramas, kama siku terebosa karabasha Roho jaze tena, Roho, Roho nijaze tena, Roho, Roho nijaze tena, kama siku Pentekoste, Roho jaze tena, kama. Mwambie Bwana kujaze tena, mwambie Bwana kuguse tena, mwambie Bwana kuonekanie tena kwa ujazo wa Roho Mtakatifu. Wewe uliyejazwa tayari, mwambie Bwana, ninakushukuru kwa Roho Mtakatifu. Lipashakata. Sante Mungu kwa ajili ya neno lako ambalo umeliachilia ndani ya kanisa lako na watu wako, ili ye Mungu seme nasi, ili ye Mungu ufanye kwetu, ili ye Mungu funue yale ambayo yamefichwa kwetu. Ninakubariki ye Mungu, ninakutukuza e Bwana, ninakushangilia kwa sababu neno lako ni amina na kweli. Ninakusihi Bwana, lijaze kanisa lako tena kama vile siku ya Pentekoste, vile ambavyo e Bwana uliachilia Roho wako Mtakatifu. Ninaomba e Bwana ukaachilie tena ndani yetu, ukaachilie tena kwetu katika jina la Yesu. Jaza watoto wako sawa sawa na ahadi ya neno lako katika kitabu cha Yoeli kwamba e Bwana utamwagia siku za mwisho Roho Mtakatifu, watoto wa mabinti, vijana kwa watu wazima watatabiri. E Mungu, ninaomba wazee ukaachilie Roho Mtakatifu ndani yao, kaachilie karama za kunena kwa lugha, kaachilie roho ya kuota ndoto, kaachilie mafunuo juu ya vijana, kaachilie maono kila mahali, achilia roho ya kutabiri. Jesus. Repashakata. Rebo sharaba sanderebo sakata. Rapapapa sakata. Karabashanderebos. Unaposikia ndani yako kuna lugha nyingine inakuja, usizuie, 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 usizuie. Acha ulimi wako mwepesi. Rapashakata.
Acha ulimi wako mwepesi. Hiyo ni nguvu ya Roho Mtakatifu, ni madhihirisho tu, ni madhihirisho tu ya ujazo na nguvu za Roho Mtakatifu, ili kanisa la Mungu liyajue mapenzi ya Mungu, lijue mapenzi ya Mungu, na zaidi sana liwe na nguvu za Roho Mtakatifu, litembee katika nguvu za Roho Mtakatifu. Repashakata rebo sharabasekete. Jesus, hallelujah. Asante Roho wa Mungu, asante Mungu wetu kwa ibada hii, asante kwa kujidhihirisha na nguvu zako. Ninaomba e Bwana, simwache hata mmoja, nguvu zako zishuke kwa kila kundi la mahali hapa, watu wako wakapate kiu jana hamu ya kujazwa na nguvu za Roho Mtakatifu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pokea, pokea ujazo wa Roho Mtakatifu. Pokea, pokea, pokea. Wewe mwenye kiu, pokea kwa jina la Yesu. Wewe mwenye kiu, pokea kwa jina la Yesu Kristo. Ukame utoke ndani yako, ukame utoke, jangwa litoke ndani yako, ukawe kama mti uliopandwa kando ya kijito cha maji, ukapate kuongezeka katika kumtumikia Mungu, katika kumjua Mungu. Yerebo sharabasakata, kwa jina la Yesu, amen. Kwa wale ambao mnaamini kuna kitu kinafanyika ndani yenu, kuna mabadiliko yanatokea. Hata ile nguvu ya kushindwa kuomba, pale umeamini, umeruhusu Roho Mtakatifu akusaidie, utaona kuna hali kubwa ya mabadiliko ndani yako. Utaweza kuomba, utaweza kusoma neno la Mungu, kwa sababu kuna nguvu ambayo inaweza ikamsaidia mtu katika maeneo tofauti. Sio nguvu tu ya kutoa mapepo, hata nguvu ya kusoma neno la Mungu. Mtapokea nguvu akisha kuajilia ndani yako. Hakuna mtu atakusisitiza usome neno la Mungu, lakini akisha kushuka huyo Roho Mtakatifu, utasikia moto unawaka ndani yako mpaka usikie neno la Mungu, mpaka usome neno la Mungu. Haleluya! Nguvu ya kuomba, hutalazimishwa uombe, hutalazimishwa sijui mpaka twende kuazimisha sijui wapi Yerusalemu, twende Israeli. Mimi Israeli nasema tunaenda kutalii. Yesu tunaye Wanyakyusa, tunaye Wakinga, tunaye kila kabila, tunao Wachaga, tunao Wahaya, kila kabila Yesu tunaye, na Roho Mtakatifu alishuka kwetu. Haleluya! Hata nilikuwa nasema huko Igere, natamani na mimi niende, naenda tu kutembea nifahamu mazingira. Nimesikia kuna gari moja wataenda kule, natamani niende tu nikafahamu ikoje, lakini sio kwamba Roho Mtakatifu hayuko ndani, yupo, ila nahitaji kujifunza zaidi. Haleluya. Kuna neno linasema unaweza ukafikiri unajua, kumbe hujui. Naenda kujifunza tu, lakini sio kwamba kumpata tena. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kama kuna kwa mtu utataka twende wote tutembee, twende tutembee, kaseme na kulitokea nini? Lakini kikubwa, wewe ukifungua moyo wako popote pale ulipo, anaingia ndani. Haleluya. Mimi nimewashuhudia katika hali ya kuomba. Kulikuwa na jengo pale, achana hilo lina vyumba, kulikuwa na jengo hapo, tuliingia kuomba hapo hapo. Wakati naomba hapo hapo, siku zote nilikuwa natamani kujazwa Roho Mtakatifu. Nilienda kwenye mikutano, kuna sehemu nyingine walikuwa wananiambia sema Yesu, Yesu, Yesu mara nyingi. Najaribu kusema Yesu, Yesu, hakuna. Kila mara nikienda huku narudi hivyo hivyo, sijazwi Roho Mtakatifu. Sijui ilikuwa ni siamini tu, sijui ilikuwa matatizo yangu, lakini siku nimekaa tu kwenye maombi kawaida hapa hapa, Yesu yuko hapa hapa. Nilisikia bubujiko, kwa hiyo nikaanza kucheka badala ya kuomba, kwa sababu nilikuwa na kiu. Haleluya!
Nikaona, nikanena, nikafurahi. Na ninaamini ninachokwambia kipo ndani yako na ndani yetu kipo. Ni madamu tu tufungue moyo wako, ukubali neno la Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Asante Yesu kwa neno lako. Ninakushukuru kwamba umesema na roho zetu. Neno lako lipate nafasi ndani ya mioyo yetu. Katika jina la Yesu. Amen.